Habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kipindi chako pendwa kabisa cha OG Family TV. Basi leo katika nakala ya afya, basi ni kuandalia tu nakala ambayo inahusu uweze kuzijua sababu za tumbo kujaa gesi na kuuma na tiba yake yali. Sasa moja kwa moja, unajua gesi katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula au ni sehemu ya kawaida katika njia ya umeng'enyaji, na ili kuepukana na ongezeko la gesi, iwe ni kwa kujamba au kucheua. Pia hii gesi sometime inatokea ni kwa kawaida, lakini maumivu ya gesi yanaweza kutokea endapo kama gesi haiendi vizuri katika mfumo au mmeng'enyaji wa chakula. Ila kuongezeka kwa gesi au maumivu ya gesi yanaweza kutokana na ulaji wa vyakula ambavyo vinaweza kuzalisha gesi tumboni. Mara nyingi mabadiliko katika tabia ya ulaji yanaweza kupungua na masumbufu ya gesi. Matatizo mbalimbali katika mfumo wa mmeng'enyaji kama vile kutoa choo hewa au chenye makamasi kamasi au tumbo kuvurugika inaweza kusababisha dalili zingine, kuongezeka gesi na maumivu tumboni. Je, dalili zake zinakuwaje? Moja kwa moja ni kueleza kwamba dalili za kujaa gesi au maumivu ya gesi ni kama ifuatavyo. Mtu anaweza kucheua, tumbo kujaa au kunguruma, tumbo la chini kunguruma, vichomi au kuuma, anaweza kujamba, tumbo kuonekana kuwa kubwa. Lakini kujamba ni kawaida, hasa baada ya kula. Watu wengi wanacheua zaidi ya mara 20 kwa siku. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo la gesi tumboni, basi unaweza kuwa na uwezo wa kuchangamana na watu au ukawa na aibu ya kuwa karibu na watu wengine kwa sababu ya kujamba jamba au kucheua au tumbo kukaa linanguruma mara kwa mara. Wengi wanafanya kuhisi aibu kutokana na mazingira waliojiwekea na sifa walizonazo. Sasa je, wajua muda gani unatakiwa uende hospitali endapo utasikia hizo dalili? Fika hospitalini kama ikiwa tumbo lina gesi au maumivu ya gesi na ni endelevu au ni makali, kwamba yanakufanya ujisikie hauna amani au una furaha. Hata hivyo, kufanya kazi zako za kila siku nyumbani au ofisini, gesi au maumivu ya gesi yanayoambatana na dalili zingine yanaweza kuonyesha matatizo makuu. Basi sasa hizi zifuatazo ni dalili ambazo tutakazozionyesha wakati tukisikia tumbo lina gesi tumboni. Sasa kitu cha kwanza, choo chenye damu. Utakuja kuona hicho choo chenye damu. Mabadiliko katika choo kinatokana na mara kwa mara, kupunguza uzito, kukosa choo au kuharisha, kuhisi kichefuchefu au kutapika. Sasa fanya juu chini ili uweze kupata matibabu kwa haraka. Ukiona tumbo la chini litaendelea kuuma sana, kifua kuuma, basi wahi katika hospitali. Sasa je, utajua tumbo limejaa gesi muda gani? Gesi kujaa tumboni kwanza kabisa husababishwa na kumeza hewa wakati unapokula au unakunywa. Gesi inapungua pale unapojamba. Gesi hujengeka kwenye utumbo mkubwa wakati bakteria wanaotengeneza wanga, fiber na baadhi ya sukari ambavyo vinameng'enywa au mmeng'enywaji kwenye tumbo au utumbo wako mdogo. Bakteria pia huharibu baadhi ya gesi, lakini inayobaki hutolewa kwa njia ya kujamba. Je, ni vyakula gani ambavyo vinasababisha gesi kujaa tumboni? Ni maharage na kunde, matunda, mboga mboga, vyakula vya nafaka. Ikiwa vyakula vingi vyenye wingi wa fiber huongeza uzalishaji wa gesi, lakini fiber inafaa katika kuweka mfumo au mfuko wa umeng'enyaji katika utaratibu mzuri wa utendaji kazi na kurekebisha sukari kwenye damu pamoja na kiwango cha rehemu. Sasa je, sababu nyingine ambazo zinaweza kusababishwa ni vinywaji vyenye wingi wa carbon kama vile soda na bia, tabia ya ulaji kama vile kula haraka haraka, kunywa haraka haraka, utafunaji au ukiongea wakati unapotafuna ambako husababisha kuvuta hewa nyingi. Basi kwa hayo machache tu ambayo tumeweza kuelezea siku ya leo, ungana nasi katika kipindi chetu kinachofuata uweze kupata habari nzuri zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, kuturn notification uweze kupata habari nzuri na moto moto.